Wizara ya Afya imeonya kuhusu tabia ya kutojali miongoni mwa Wakenya waliopata chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema chanjo hiyo haitoi kinga mara moja na hivyo ipo haja ya kuzingatia masharti ya kuzuia maambukizi ya korona. Hayo yanajiri huku kiwango cha maambukizi ya COVID-19 kikifikia asilimia 22 hivi leo baada ya watu wengine 1,130 kugunduliwa kuwa na ugonjwa huo, huku ni baada ya sampuli 5119 kupimwa.
Wimbi la tatu la maambukizi ya COVID-19 la sambaa humu nchini kama moto nyikani, na Wizara ya Afya sasa inaelezea kufadhaishwa na hatua ya Wakenya ya kukaidi kanuni za Wizara ya Afya kudhibiti msambao. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe anasema licha ya kuwepo kwa chanjo dhidi ya ugonjwa huo, ipo haja ya kuendelea kujikinga.
Because we have had this notion where people are complaining that somebody got positive the day after vaccinating. Now you will get, if you get exposed a day, a week, towards 2 weeks, you will still get.
What we do know at the end of the day is that vaccines save lives. We've seen different reports coming out. We've already seen a report that's been published in BMJ, that's the British Medical Journal, that is telling us that once you get the COVID vaccine, it is possible perhaps that you may have immunity for at least a period of 1 year.
Partial immune response after 3 weeks. And then you realize the second dose is after 8 weeks. So you have 11 weeks already. When you get the second dose, the full protection comes after the second dose, and it also takes 3 weeks to confer you. So you are talking of 14 weeks.
Ni kutokana na hali hii ambapo Wizara ya Afya inawahimiza Wakenya kutolegeza kamba kwenye uzingatiaji wa masharti ya kudhibiti msambao.
Huwezi kuelewa na rafiki yako ati ukiendelea utaingia shimo. Kila mtu anakuambia hii njia unafuata ni njia ya kukuingiza shimoni. Alafu ukishaingia hiyo shimoni, ukiwa huko chini unaangalia juu, wale walikuwa na kueleza usiingie ndani ya shimo, unaanza kuambia nyinyi ni watu wabaya, hamnisaidii.
Haya yamewadia wakati watu 1,130 zaidi wakibainishwa kuambukizwa ugonjwa huo humu nchini. Idadi hiyo inatokana na sampuli 5119 zilizopimwa, ambayo ni asilimia 22 ya maambukizi, hiki kikiwa ndicho kiwango cha juu zaidi cha ugonjwa huo kunakiliwa humu nchini mwaka huu. Kaunti ya Nairobi ilinakili visa vipya 730. Idadi ya wagonjwa waliolazwa hospitalini imefika 1,013, ambapo 120 wako kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe alitoa wito kwa serikali za kaunti kupanua huduma kwenye hospitali zao, kwani mfumo wa afya humu nchini umelemewa na mzigo wa ugonjwa huo. Jumla ya watu walioaga dunia kutokana na COVID-19 imefika 2023 baada ya wagonjwa wengine 12 kuripotiwa kuangamia katika tarehe tofauti tofauti. Hali hiyo imesababishwa na hospitali mbalimbali kukosa kutoa taarifa kuhusu vifo hivyo kwa wakati ufao. Wakati huo huo, gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Joho amewahimiza wahudumu wa afya katika kaunti hiyo kujitokeza kupokea chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19.
What we are seeing, the trend that we are seeing today, wale that they were meant for are avoiding taking it. But the good news is that we have bigger numbers of communities that are coming forward asking for the vaccines.
Alisema jumla ya watu waliojitokeza kufikia sasa ni finyu mno baada ya kaunti hiyo kupokea dozi 12,000 za chanjo hizo. Nayo serikali ya kaunti ya Migori imeimarisha uchunguzi kwenye mpaka kati ya Kenya na Tanzania kufuatia ongezeko la visa vya COVID-19. Miongoni mwa mikakati iliyowekwa ni uchunguzi wa haraka na kudhibiti shughuli za uchukuzi kwenye mpaka huo.
And they have been doing it, a lot of border patrol to ensure that people don't just cross in aimlessly. They must just follow the route, and that is our border point where screening is done.
Kwingineko, hospitali ya mafunzo na matibabu maalum ya Chuo Kikuu cha Kenyatta itazindua vitanda 30 zaidi za wagonjwa mahututi.
We have 24 plus 8, that is 32 beds, and as I said, those are full, and that is why we decided to open up another 30 bed.
As it were, we are ready in terms of preparedness, but we are also enhancing our prevention part so that we can reduce more people being infected.
Huku shughuli ya kuwachanja wahudumu wa afya na maafisa mbalimbali ikishika kasi humu nchini, Wizara ya Afya inawasihi Wakenya kuzidi kutii maagizo yaliyowekwa na Wizara ya Afya, kwani chanjo inayotolewa haifanyi kazi mara moja, hivyo basi bado kuna hatari ya kuambukizwa virusi vya korona. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.